Yes, we fly on Monday morning to Mbeya. Let's see how the circumstances are on that side. I always hear it's colder than what it is here, so that's the first adaptation we will have to make. But I have only one message for my players, that's keep fighting, keep pushing yourself physically and mentally to your limits, so we get fully fit as quick as possible, because in the end, that's where trophies are given, not in the beginning. And 1st of July is maybe our first big challenge. And before we have two important games in the league to play in Mbeya. So keep pushing themselves. That's the message I will give them.
I hope you're going to enjoy your evening.
Mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumalizana na mchezo wao mgumu dhidi ya Mwadui ambao ulipigwa kunako dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam, rasmi wamesafiri moja kwa moja kuelekea mkoani Mbeya kwenda kuwakabili Mbeya City dhidi yao, lakini pia watakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison hapo hapo mkoani Mbeya kunako dimba la Sokoine, moja kati ya mapambano yaliyowasafirisha ama iliyosafirisha timu hiyo, na ameondoka kwa ndege kuelekea pale Mbeya katika kuhakikisha kwamba pia wanaenda kuipambania pointi tatu, na huenda pia kama watazikusanya alama zote hizo, maana yake watakuwa na alama 81, kwani sasa wana alama 75, na hivyo kama watapata alama 6 katika michezo miwili ambayo wataichezea pale Mbeya, maana yake watafikisha alama 81 kibindoni, ambao watasalia kuendelea kuwa kileleni na kujikita ama kuiweka mizizi zaidi ya hapo. Mara baada hapo watakuwa na mchezo dhidi ya Ndanda pia. Kwa hiyo nadhani ratiba imekaa vizuri. Simba wamesafiri kuhakikisha kwamba wanaelekea huko kwenda kujipanga, ama alfajiri kimeondoka jijini Dar es Salaam kuelekea ama kwenda Mbeya ambako watacheza mchezo miwili ya ligi kuu dhidi ya Mbeya City pamoja na Tanzania Prison Football Club. Simba wako tayari kuweza kuhakikisha kwamba mapambano ambayo wanakwenda kuyafanya ni ya kuwapa alama tatu. Ikumbuke walianza vibaya kwa kupata sare dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wa kwanza kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting. Mara baada ya hapo wakafanya marekebisho kunako mchezo dhidi ya Mwadui na kupata ushindi wa goli 3-0. Mara baada ya hapo pia wakacheza mchezo wa kirafiki kesho yake na ambako walipata ushindi wa goli 5-0 katika mchezo huo ambao walicheza na African Lyon. Mara baada ya hapo sasa wameshakwisha kusafiri na wako yani kuelekea Mbeya ambako atapiga michezo hiyo miwili niliyokujuza. Mara baada ya hapo atakuwa vizuri sasa kwenda kuikabili ama kukabiliana na michezo hiyo, na kila laheri pia waweze kufika salama. Hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo bila kuipa heri timu hiyo wakati wanaelekea katika mchezo huo. Ikumbukwe pia Young Africans dhidi ya Azam waliweza kupoteza ama kugawana alama hizo ambazo walikuwa nazo, kwa maana kwamba alama moja moja, sufuri bin sufuri, kitu ambacho pia kimewaweka katika hali ambayo haikuwa nzuri sana. Na kikosi kilifika uwanja wa ndege kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam tayari kwa safari kwenda jijini Mbeya, na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinaendelea kuchukua na nafasi, na hii huenda ikachukua ama ikaweka uwezekano. Ikumbukwe pia, nakumbuka iwapo Azam na Young Africans wakidraw, ambao walivyo draw zinakuja kisha Simba ikashinda mechi zake mbili dhidi ya Mbeya City, basi ubingwa na wanaochukulia pale Mbeya endapo kilichotokea, kwa maana kwamba kama Azam Sports Club wanaweza kufikia alama 82 huku pia Young Africans ikiwa na inaweza kufikisha alama 80, ubingwa wa Simba ni kama tayari wataweza kuchukulia Mbeya au Mtwara kama wataangalia jinsi na namna ambavyo mambo yamekuwa kwa sababu ya kile ambacho wamekifuata pale Mbeya kwa mapambano ambayo binafsi wameyaona yanafaa kwenda kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kile ambacho walikishuhudia, ikiwa ni pamoja na mapambano ambayo wamehakikisha tayari ameshakwisha kuyapata. Msimamo wa ligi kuu, timu zote zimecheza michezo 30 zote kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambako Simba amecheza michezo 30, wana alama 75, goal difference 51 ukitoa magoli ya kufunga na kufungwa. Azam wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 30, goal difference 19 wakiwa na alama 58. Young Africans wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 30, wana alama 56 wakiwa na goal difference 12. Namungo iko nafasi ya 4 ikiwa imecheza michezo 30, goal difference 11 wakiwa na alama 54. Lakini pia Nafasi ya tano ni Coastal Union ambao wamecheza michezo 30, wana alama 48. JKT Tanzania nafasi ya sita, michezo 30, ana alama 46. Police Tanzania nafasi ya saba, wakiwa wamecheza michezo 30, wana alama 46, sawa sawa kabisa na JKT Tanzania. Tofauti ni goal difference wakiwa na 3, JKT wakiwa na 4. Nafasi ya nane ni Tanzania Prison ambao watakipiga pia na Simba Sports Club, wako nafasi ya 8 wakiwa wanacheza mchezo 30, goal difference 6, wakiwa na alama 41. Wanayofuatia ni Kagera Sukari katika nafasi ya 9 wakiwa wamecheza michezo 30, wana alama 41. Biashara United wako nafasi ya 10 wakiwa wamecheza 30, wana alama 40. Ruvu Shooting wako nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo 30, wana alama 40. Lakini pia nafasi ya 12 ni KMC vijana wa Kinondoni ambao wana alama 36 mara baada ya kucheza michezo 30. Lipuli wako nafasi ya 13 wana alama 34 mara baada ya kucheza michezo 30. Lakini pia nafasi ya 14 ni Ndanda Football Club ambao wana alama 34 sawa kabisa na Lipuli. Lakini nafasi ya 15 ni Mtibwa Sugar wenye alama 34 sawa sawa kabisa na Ndanda pia. Mwadui wako nafasi ya 16 wakiwa na alama 34. Alliance wako nafasi ya 17 wakiwa na alama 32 mara baada ya kucheza michezo 30. Mbeya City ambao watakipiga na Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumatano, yani kushinda kesho, wako nafasi ya 18 wakiwa na alama 30 wakiwa wamecheza michezo 30 sawa na alama moja moja kila mchezo. Lakini nafasi ya 19 ni Mbao Football Club wenye alama 23 mara baada ya kucheza michezo 30. Lakini Singida United ndio wanaoburuza mkia mara baada ya michezo 30 wana alama 15, na hali dhaifu walionayo hakuna matumaini yoyote ya kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hata kama kwenye soka kuna maajabu, mimi nadhani naweza nikasema moja kwa moja ni kwamba hawana jambo jingine lolote la kuweza kubadilisha kinachoonekana kwenye ubao wa maelekezo, lakini pia kile ambacho kinachukua nafasi na kuweza kuwa tofauti na hapo. Hichi kinachoonekana ndicho kinachochukua nafasi na huenda ikaendelea kuwa kwa mtindo huo huo, na kwa kiasi kikubwa tusiendelee kuwa na mtazamo tofauti wa hilo lilochukua nafasi katika mchezo wa kirafiki ambao Simba walicheza dhidi ya African Lyon. Ilikuwa ni asubuhi ya jana ambao walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon na kuibuka na ushindi wa bao 5-0. Mabao mawili yaliyokuwa kambani na Ibrahim wa Jimmy Gomba, Tairo Santos Brazil, lakini Mzamiru Yassin Selembe pamoja na Deogratias Kanda ambao ndio waliofunga shughuli hiyo iliyokuwa imepigwa kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kuweza kusababisha pia kuweza kurudisha katika utimamu mara baada ya kutoka kwenye mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo muhimu dhidi yao na Mwadui. Mara baada ya hapo, mara ya kupata ushindi, manake wanaendelea kujikita kileleni huku akiukimbilia ubingwa kwa spidi kubwa zaidi. Yote kwa yote, sikilize pia mwalimu ama kocha akiwa anazungumzia mchezo uliokuwa umekwisha kumalizika Mwadui, lakini pia kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City.
Kwanza niwapongeze wachezaji, wameweza kufanya kile kitu ambacho tumewapa maelekezo na wameenda kukifanya. Unajua baada ya mechi ya juzi ilikuwa ndio mechi ya kwanza baada ya kutoka na mapumziko, haikuwa nzuri sana, lakini umeanza kuona leo mechi imekuwa nzuri na umeona tumeweza kubadilisha ya baadhi ya mfumo. Kwa hiyo wachezaji wameweza kumasi, lakini niwapongeze kiukweli, wamefanya kazi nzuri na tuweza kupata kile kitu ambacho sisi tumehitaji tukipate kutoka kwao.
Nini matarajio yenu baada ya
Kikubwa tunaenda Mbeya, sio kazi rahisi, kuna game mbili, Prison na Mbeya City. Kwa hiyo sisi nia yetu kubwa ni kwenda kutangaza ubingwa wa Mbeya. Kwa hiyo tunajipanga tuhakikishe lazima turudi na furaha katika mechi zote mbili ambazo tunaweza kucheza Mbeya.
wito wenu kwa mashabiki ambao
Kikubwa watupe support, na nafikiri Mbeya wamekuwa wakija kwa wingi, na sisi tunawaambia kwamba hatutawaangusha. Tutafanya kile kitu kila mwana Simba ambaye anaenda Mbeya anahitaji Simba ifanye, na sisi tunaweza tukawafurahisha kwenye hicho.
Game tunamshukuru Mungu kwanza tumemaliza mchezo wetu salama, tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Nawapongeza wachezaji wenzangu kuweza kujitolea kwa dakika 90. Jitihada zao ndo zimeweza kusaidia kuweza kupata pointi tatu. Pia nawashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kutupa sapoti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumemaliza mchezo huu, tunaangalia kwa mchezo unaokuja, tunaelekea Mbeya. Naamini tutajipanga tena vizuri ili tuweze kuchukua pointi tatu kwa mchezo unaokuja.
How does it feel after 3 goals, 3 points?
Especially after a week of hard work, it always feels good to win. I think the guys did today a very good job tactically. In 3 days we We changed a bit how we played, a bit atypically maybe for Simba, but necessary at the moment where we're in. So I have to give them a compliment on their mental and physical ability today, and it feels always, always good to win.
We are going to Mbeya, two difficult game. What is your thought on your message to your players?
The message I will keep intern, but yes, we fly on Monday morning to Mbeya. Let's see how the circumstances are on that side. I always hear it's colder than what it is here, so that's the first adaptation we will have to make. But I have only one message for my players, that's keep fighting, keep pushing yourself physically and mentally to your limits, so we get fully fit as quick as possible, because in the end, that's where trophies are given, not in the beginning. And 1st of July is maybe our first big challenge, and before we have two important games in the league to play in Mbeya, so keep pushing themselves. That's the message I will give them.